Kuna jambo ambalo halijaongelewa sana, ni kuhusiana na maandamano yaliyokuwa ndani ya Iran. Na maandamano haya yalikuwa ni ya kupinga wanasiasa ambao inaaminika ni Marekani anawatumia wanasiasa wa Irani kuweka huu mpango MOU, Memorandum of Understanding, kati ya Marekani na Iran, na wanaoisimamia vizuri ni wanasiasa. Kwa hiyo waandamanaji raia walikuwa hawajakubaliana na hilo swala la kumaliza vita kwa namna ya makubaliano ambayo wanayaweka kati ya Marekani na Iran. Nataka uelewe jambo moja hapa, kwa sababu wanasiasa hawa, wanasiasa ni kitu kingine, alafu na jeshi hili la mapinduzi ya Kiislamu ni kitu kingine, IRGC. Na hawa wanasiasa, kuna spika wa bunge Mohamed Bagher Ghalibaf, alafu kuna waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, alafu kuna rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Nadhani mnakumbuka kuna taarifa ambazo zilikuwa zimetoka kuwa wanawaza kuwa yani Irani walikuwa wanataka kumuondoa madarakani huyu rais wa Irani ambaye ni Masoud Pezeshkian. Kwa hiyo hii mikataba ambayo tunaiongea au huu mpango wa kumaliza vita ni mpango ambao uko chini ya wanasiasa, na ndio maana waandamanaji wakawa wameandamana, waliandamana kwenye ofisi za Mohamed Bagher Ghalibaf, spika wa bunge, lakini na kwenye ofisi pia za Abbas Araghchi, wakitaka wauawe, wakitaka wafe kwa sababu wanaenda kwenye misimamo ambayo yani wanataka kufuata misimamo ya umagharibi. Na ndio maana sasa kama mnavyokumbuka kuwa hii Memorandum of Understanding kati ya Irani na Marekani, kuna mambo ambayo Irani wameyaweka na mambo ambayo Marekani wameyaweka mle ndani, kwa sababu hao raia wa Irani wanachokiona ndicho hata mimi mwenyewe nachokiona pia, hao walioandamana ndicho pia nachokiona, kwa sababu tunaenda kuipoteza ile Irani yenye misimamo, Irani yenye nguvu, alafu tuingie kwenye Irani ambayo Marekani alikuwa anaitaka, Irani ambayo atakayoweza kuicontrol. Ndugu zangu, mnatakiwa muelewe jambo moja, ni mpango kabisa wa Marekani na hili taifa la Israeli. Ni ndio maana jana niliongea nikasema tusiamini sana hiki ambacho Marekani anachokiongea. Na okay, tunasherehekea ushindi kuwa mpaka hapa Iran ameshinda. Ni Iran ameshinda kwa maana gani? Kwa maana operation ya kijeshi Marekani na mshirika wake wameshindwa. Yaani Iran imewashinda kwa operation ya kijeshi, wameamua kuingia sasa kisiasa. Ndio maana unakuta mpango ambao kidigitali umesainiwa kabisa na Donald Trump pamoja na makamu wa rais JD Vance wa Marekani, na upande wa Irani huu mpango ni Jumapili ulisainiwa, na mpango huu upande wa Irani ukawa umesainiwa na Mohamed Bagher Ghalibaf ambaye ni spika wa bunge la Irani pamoja na Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran. Lakini ile rasmi sasa kusaini mkataba huu ndio hii tunangoja kesho Geneva pale Uswizi, Geneva kwenda kusainiwa rasmi mkataba, alafu uende sasa uchukuliwe mkataba uende upelekwe kwenye bunge la Marekani, na ukifikisha pale kwenye bunge la Marekani lijadili. Kumbuka hapa tena sio bunge la Iran, no, bunge la Marekani lijadili kuhusu vipengele vilivyowekwa na Iran. Je, vipengele hivi vitakuwaje? Na sasa ukiangalia mfano kwenye ule mkataba Marekani wao walioyaweka ya kwao ni kwamba mafuta yanatakiwa yapite bure pale bahari ya Hormuz, mlango bahari wa Hormuz, mafuta yapite bure, lakini ndio wapewe fedha hizo bilioni 300, na hizi bilioni 300 zitoke kwenye mataifa ya Kiarabu ambao ni washirika wa Marekani. Ili nafikiri niliongea kuwa wako radhi kutoa hizi fedha ili waache kushambuliwa, kwa sababu Iran ilikuwa ikishambulia washirika wake, washirika wa Marekani. Kwa hiyo hawa ni wanasiasa, ambapo sasa wale waandamanaji walioandamana ndani ya Irani walikuwa wanataka hawa wanasiasa wafe, kwa sababu wakiingia kwenye kukubaliana, ina maana Irani mtaanza kuona imeanza kubadilika polepole.
Turudi kwenye maneno ya mzee Ayatollah Ali Khamenei ambayo aliyaongea akasema kufanya makubaliano na Marekani ama kuingia makubaliano na Marekani ni sawa na umejiingiza kwenye mtego wa kifo. Yani ndio maneno aliyoyaongea na hilo ni ukweli kabisa. Sasa Marekani hii imeshindwa kijeshi, imeishindwa Irani kijeshi. Sasa imeamua kutumia wanasiasa ili hawa wanasiasa waingie kwenye makubaliano ili walete ile Marekani, ile Irani ambayo Marekani walikuwa wanaitaka pamoja na Israeli. Maana kumbuka mpango wa Israeli ni kuifutilia mbali nini hiyo Irani na kuifutilia mbali kuweka. Kumbuka kabla ya mapinduzi ya mwaka 1979 Irani iliyokuwepo walikuwa na ushirika mzuri sana na Israeli, vizuri sana pamoja na Marekani na mambo kibao yaliyokuwepo pale. Lakini baada ya mapinduzi yale 1979 alipoingia Ayatollah Ruhollah Khomeini, basi mahusiano yakaishia pale. Sasa kwenye hii mikataba ambayo wanasiasa wa Irani wanaipeleka ambayo itakuwaje? Kwa sababu wanasema kwenye haya makubaliano au mpango huu wa kumaliza vita, Ayatollah Mojtaba haja comment chochote. Maona, manake mawazo yake pale hayapo, na kama mnavyojua ni mtu ambaye hajaonekana public tangu kipindi kile. Yuko wapi haijulikani. Kuna taarifa zilikuwa zinasema yuko Urusi anatibiwa, hatujui kama ni ukweli, lakini yeye haja comment chochote. Lakini pia vile vile kumbuke, ndio kwa mara ya kwanza tunaambiwa meli zimepita kwenye mlango bahari wa Hormuz, na kuna drones ambazo jeshi la IRGC lilijaribu kupeleka kuzuia meli zenye uhusiano na Marekani, lakini ilishindikana, ikabidi hizi meli zipite. Sasa swali mimi na wewe ndugu zangu ni tuulizane, je, tunaiona Irani ile yenye misimamo au huku tunakoelekea Irani inaenda kuwa kama Bahrain, Irani inaenda kuwa kama mataifa mengine ambayo yatasalimu amri na kufuata amri ya nini ya Marekani, kwa sababu malengo ya Marekani kiukweli ndani ya Irani hayajatimia, hayakutimia malengo. Maana lengo lilikuwa ni kubadili utawala, regime change, utawala ulioko, lakini imeshindikana. Kwa imebidi sasa wanasiasa waanze kuingilia kati hapo na kuanza kuongeana hivi na hivi. Ndio maana wale raia wenye misimamo mikali wa Irani ambao walikuwa wanamuelewa sana Ayatollah Khamenei wanaona kuwa hawa wanasiasa ni wasaliti wa Irani, na ndio maana waliandamana ili hawa wanasiasa wauawe, hawa wanasiasa wauliwe na waachie ngazi, kwa sababu wanaonekana kana kwamba ni wasaliti. Umeona, ndio habari iliyoko hapo. Haya, wanasiasa hawa hawa wanaonekana kuwa wataachilia, wataachana na huo mpango wa nyuklia, kwa sababu ndio hiyo tunaita MOU ya Marekani na Iran, Memorandum of Understanding. Umeona huo mkataba ambao wanatakiwa uingie na vipengele walivyoviweka pale ndani. Okay, hii inakuwaje kuwaje? Sawa, tunajua kuwa Irani imepitia vikwazo vya muda mrefu na hasa kwenye hivi vita pia, unajua mambo yameendelea kuwa sio mambo kama ilivyokuwa, lakini kwa misimamo ya Irani, maana hii inakuwa kama ile Ottoman Empire ambayo ilianza kuanguka polepole polepole na hatimaye mwisho wa siku ikaja ikaanguka kabisa. Swali tunalojiuliza, kama hawa wanasiasa watafaulu kuingiza hayo wanayoyaingiza, je, vipi upande wa washirika wa Irani hawa kama Hezbollah, hawa kama Hamas watakuwa na nguvu tena? Wahuthi wale watakuwa na nguvu tena au itakuwaje kuwaje? Kumbuka hapa nakwambia ni wanasiasa, sio jeshi la ili la mapinduzi ya Kiislamu. No, kumbuka nakwambia ni wanasiasa, ndio wanasiasa wanaoandika hii mikataba, ndio wanaoandika mambo haya, mapendekezo yao yanatakiwa yawe namna gani, kwa sababu wanachokiamini bado wanatakiwa kuendelea kuishi kwa amani ndani ya Irani na kuachana na haya ambayo yapo sasa. Kwa hiyo ndio hayo sasa, ndugu zanguni, ambayo yanaendelea huko. Hebu na wewe tuambie kwenye maoni yako, je, hawa wanasiasa wakiendelea hivi kama nilivyokuambia, mpango wameandika, halafu uende ukasainiwe rasmi, kwa sababu kifupi kidigitali ulishasainiwa kama nilivyokuambia na Donald Trump pamoja na makamu wa rais Washington upande wa Marekani, upande wa Irani Abbas Araghchi pamoja na Mohamed Bagher Ghalibaf wamesaini, lakini kusainiwa rasmi unatakiwa ukasainiwe huko Geneva, Uswisi, mpango. Sasa wanasiasa hawa sidhani kama wanakumbuka Nafikiri wamesahau kabisa kuwa Marekani ndo amekuwa akikiuka huu mpango au akikiuka makubaliano ambayo daima siku zote huwaga wanawekeana. Kwa hiyo hebu tunawe tuachie maoni yako. Je, Irani bado tutaendelea kuiona ni ile Irani yenye nguvu wiki 3 zilizopita hapa na kipindi kile chote cha mzee Ayatollah Said Ali Khamenei? Je, tutaendelea kuiona Irani ile ya kina Qasim Soleimani? Je, tutaendelea kuiona Irani ile ambayo wakina Ismail Haniyeh, wakina Yahya Sinwar walikuwa wanaikubali? Je, bado tutaendelea kuiona Irani ile au itakuwaje? Itakuwa Irani nyingine chini ya hawa wanasiasa? Ndio maana watu waliandamana Irani kupinga hawa wanasiasa, tena wakitaka kabisa wauawe ama wauliwe. Ndivyo mambo yanavyoenda hivyo. Kwa sisi kazi yetu kama unavyojua, nimekuambia hapa, sisi sio mashabiki wa Marekani wala wa Irani. Kazi yetu ni kukupa taarifa uweze kujua mambo the way yanavyoenda. Asanteni sana.